TV, Jitihada TV, elimu, mifano na udadisi. Elimu, mifano na udadisi.
Leo hii Jitihada TV kupitia ripota wetu aliyoko wilayani Tunduru mkoani Ruvuma alifanikiwa kukutana na vijana wa Albayana Islamic Dua Center, vijana wanaotokea Dar es Salaam ambayo wamejiita Team Kazi, ambao wanafanya kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha wakazi wa Tunduru wanaelewa nini kinachotakiwa kufanyika katika siku ya tarehe 6 Alhamisi ya mwezi wa 9 mwaka huu 2018. Hebu tukakutana na ripota wetu ambaye aliyoko pale wilayani Tunduru mjini kwa sababu ya kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Tupate machache kwa wale vijana wa PA Master, PA Master wao pamoja na vijana wengine mbalimbali ambaye tulikutana nao katika harakati mbalimbali za matangazo. Hapa wilayani Tunduru nilifanikiwa kuonana na vijana hawa ambao bila shaka na wewe upate kuwasikiliza. Hii ni timu kazi iliyotumwa kwa hapa Tunduru na Sheikh Sharifu Said John.
Mimi ni Juma Yasini, ni PA Master ambaye nimepewa jukumu la kusimamia PA kwenye wilaya ya Tunduru, na shughuli tumeshaianza, tukio ambalo linakusudiwa kufanywa Alhamisi. Sheikh Sharif Said John na timu yake watakuwa uwanjani Alhamisi.
Kiislamu hapa tumekuja kwa ajili ya kumtangaza Sheikh Sharif Said John Edward. Kama unavyoweza kuona tulivyobandika katika mabango haya. Huyu unayemtazama ndo Sheikh Sharif Said John Edward alikuwa akipokelewa katika nchi ya India, na huyu unayemtazama hapa ni Mzee Yusufu, na picha zingine ni Sheikh Sharif akiwa bado mdogo. Hii yuko juu ya gari, yuko juu ya gari katika nchi ya Malawi, hapa yupo katika nchi ya India, na hapa alikuwa katika nchi, naam, katika nchi hii hapa ya Msumbiji. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuko huku katika kumtangaza na kumweneza katika kila sehemu, kila pahala, ili watu wapate kumtambua kwamba kijana aliyeibuka miaka ya 89. Na mimi ninapozungumza ni mtu ambaye ndio nilikuwa nikifanya shughuli hii ya kubandika mabango.
Jina naitwa Idi Mpagaze. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, nimekuja na timu ya PA kutoka katika kituo cha Albayan Islamic Dua Center. Albayan Islamic Dua Center ni kituo kinachoongozwa na Sheikh Sharif Said John Edward. Amekuja kufanya mkutano katika mji wa Tunduru. Siku ya mkutano ni tarehe 6 mwezi wa 9 2018 katika viwanja vya Baraza la Idi.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Dunia Abdallah Lwambo, niko hapa Tunduru kwa ajili ya kuwatangazia watu na kuwafahamisha wajue ujio wa Sheikh Sharif Said John ambao utaingia hapa siku ya tarehe 6, siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 9 ya mwaka huu 2018. Tutakuwa na mhadhara mkubwa wa dini ya Kiislamu, mhadhara wa mawaidha na dua wa Sheikh Sharif Said John. Pia ataambatana na jopo la masheikh mbalimbali wakubwa East Africa sambamba na viongozi mbalimbali wa dini. Pia tutakuwa naye yule aliyekuwa mfalme wa muziki wa taarabu almaarufu Mzee Yusufu.
Na huyu ndio dereva hii gari, popote anapozunguka tuko na mzee, ni mwenyeji sana hapa katika. Mzee wangu naitwa nani bwana?
Naitwa Ismail Hassani Malibiche.
Ndio. Ala, wewe ni mwenyeji hapa Tunduru eh?
Mimi ni mwenyeji wa Nachingwea mkoa wa Lindi, lakini nilikuwa mtumishi hapa Tunduru, nimestaafu mwezi wa 6.
Ndio. Ala.
Vijana wana bahati kubwa kunipata mimi kwa sababu nimekuwa ni mzoefu katika mji huu wa Tunduru.
Ndio.
Nimejaribu kuwapitisha kila mtaa na hakuna mtaa ambao hatujapita na kutoa haya matangazo, pamoja na vijiji vya jirani. Tumezunguka kwenye vijiji vya jirani. Sasa hivi hamasa ni kubwa sana iliyopo baada ya kuzunguka na hii gari kwenye kutoa haya matangazo.
Kuna umbali kiasi gani baina ya kutoka mjini na kijiji ambacho mnatembelea, baadhi ya vijiji ambavyo mnatembelea?
Vijiji vingi tulivyotembelea vinaishia umbali wa kilomita 25.
Kilomita 25 kutoka mjini mpaka kijijini.
Kilomita kutoka mjini mpaka kijijini. Kwa mfano kijiji cha Mwesi ni kijiji kilichochangamka sana, kijiji chenye watu wengi, makabila mbalimbali, wale waliokuja kipindi mwaka 95 kwa ajili ya madini.
Ndio.
Ndio tulienda pale pale, kuna Uislamu mkubwa sana na wamehamasika sana. Tumetangaza pale kilomita 25 kutoka mjini, na wale wako tayari kutembea hata kwa mguu kuja mjini, pamoja na kuwa kuna madaradara mengi, lakini wanakuta daladala itawapotezea muda, afadhali waje hata kwa mguu.
Asante sana mzee wangu, tunashukuru. Unawaambiaje watizamaji wa Jitihada TV kuhusiana na tarehe 6 ambaye ni siku ya tukio? Unawaalika vipi na wewe?
Mimi natoa taarifa kwa wale ambao wanatutazama walioko karibu na mji wa Tunduru, wilaya jirani Masasi, Songea mjini na Mtumbo, Muhesi na Nalasi. Naomba Wasogee kwenye uwanja wa Baraza la Idi kuja kuona maajabu ambayo yatatolewa na Sheikh Sharif pamoja na viongozi ataofuatana.
Bwana, habari ya kwako bwana?
Salama tu.
Jina lako naitwa nani?
Said Ahmed Alawi.
Ala, wewe ni jukumu gani uliokuwa nalo katika vita hii ya timu kazi ya Albayana hapa Tunduru?
Mimi ni DJ kwa sababu ya matangazo mabalani.
Ah, unataka kuniambia vifaa hivi ni vya kwako eh?
Vifaa hivi vya kwangu mimi ni mtu tu, lakini vifaa vya kampuni vya Albayana hivi.
Ah, vifaa vya kampuni vya Albayana. Ala, unataka kuniambia wewe ndio fundi ya mambo yote unaweka sawa sawa.
Mimi ndo sound engineer.
Vipi matangazo haya yanasikika vizuri katika sehemu mbalimbali?
Tumetembea vijiji vingi na matangazo yanafika sehemu nyingi tu.
Asante sana bwana. Unawaambia nini watazamaji wa Jitihada TV ambao wanakutizama moja kwa moja kuhusiana na tarehe 6 ya mwezi wa 9?
Mimi nawaambia waje wengi hapo kwenye uwanja wa Baraza la Idi na vitu vingi wataviona zaidi ya hivyo ambavyo vinavyofanyika.
Tuko katika jiji hili la Tunduru na tunaendelea na matangazo kwa ajili ya kongamano ambayo itafanyika katika viwanja vya Baraza la Idi siku ya tarehe 6 Alhamisi. Tunashukuru matangazo yanaendelea vizuri, tumeanza vizuri na mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuendelee kufanya vizuri. Tushafanya matangazo Tunduru nzima, tumeelekea sisi kwa sisi, Mwahawesi, Chigulugulu, Temeke, kote tumefanya matangazo. Na siku ya Temeke ya huku nani
Ah, mpaka Temeke mmefika? Ah.
so Dar es Salaam.
Ah, okay, Temeke sawa sawa.
Kwa jana nafikiri tumeenda na Ndembo, tukaenda Masonya, tumerudi. Lakini leo tumeelekea njia ya Mbesa ambayo tumeenda kufanya matangazo katika kijiji kinaitwa Kitanda. Nafikiri inshallah tutafanya vizuri.
Aya, asante sana, nashukuru bwana. Nikiripoti kutoka wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, Dr. Hudi Hudi, Jitihada TV. Naam, basi hivyo ndio ambavyo unavyoona kwamba zimebakia siku mbili tu au moja kuelekea tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2018 siku ya Alhamisi katika viwanja vya Baraza la Idi. Nikwambie na wewe basi jitahidi kuwafahamisha wenzako, na wewe ambaye mkazi wa Tunduru unatutazama moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya online TV ya Jitihada TV. Tukutane Baraza la Idi, viwanja vya Baraza la Idi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma. Dr. Hudi Hudi, wakili wako. Asante sana.